Viongozi wa dini nchini wametakiwa kutumia nafasi yao kuwahimiza waumini kutunza mazingira ambayo ni msingi mkubwa katika kuleta maendeleo ya taifa. Wito huu umetolewa jijini Mwanza wakati wa warsha ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala na viongozi wa dini kanda ya Ziwa iliyoandaliwa na mradi wa hifadhi ya mazingira ya Ziwa Victoria awamu ya pili. Reginald Ndesika kutoka Mwanza anaripoti.
Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa amesema viongozi wa dini wanao nafasi kubwa ya kutoa elimu kwa waumini wao juu ya uhifadhi bora wa mazingira.
Sisi sote ni wadau wakubwa wa Ziwa Victoria, hivyo ni vyema kuzungumzia umuhimu wa utunzaji wa mazingira ya ziwa hili. Sote tunatambua kuwa maji ya Ziwa Victoria tunayatumia kwa kunywa na katika kazi mbalimbali. Maji haya yanaweza pia kuwa chanzo cha madhara kwa maisha yetu kwa kusababisha mafuriko, ajali za majini, milipuko ya magonjwa kama kipindupindu, kuhara, kichocho na mengine.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa LVEMP awamu ya pili Omari Nyanza amesema kwa kiasi kikubwa mradi umefanikiwa kupunguza uharibifu wa Ziwa Victoria, lakini wameona waelekeze jitihada zao kwa kutoa elimu kwa viongozi wa dini ambao nao ni wadau muhimu katika uhifadhi wa mazingira.
Tumepewa dhamana na serikali ya kuangalia jinsi ya kuweza kuhifadhi Ziwa Victoria ambalo kwa miaka ya karibuni mazingira yake yameonekana kwamba hayako katika hali inayopendeza.
Viongozi wa dini wamesema wanaona fahari kupata fursa hiyo ya kujifunza uhifadhi wa mazingira kwa kuwa vitabu vya dini navyo vinaelekeza uhifadhi wa mazingira.
Mazingira yameumbwa na mwanadamu ameumbwa. Mbele ya Mungu tuko sawa, na tunasoma katika vitabu vitakatifu kwamba mwanadamu kaumbwa na kakabidhiwa ulimwengu autawale.
Mungu wetu, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an kwamba waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba kupitia maji, asema Mwenyezi Mungu, tumejalia au nimejalia mimi Mola wenu kupitia maji tukafanya ama tukawezesha kila kitu kikapata uhai. Kwa sisi katika Uislamu tunapokuwa katika Lake Victoria ni kitu ambacho tunakitazama kwa sura nyingine, ndio maana tunasisitiza umuhimu wa kulinda Lake Victoria.
Mradi huu wa uhifadhi wa mazingira ya Ziwa Victoria awamu ya pili umelenga kuwezesha wananchi kulinda mazingira ya Ziwa Victoria ambalo ni chanzo kikuu cha uchumi kwa wakazi wa kanda ya Ziwa. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.